السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na kitabu chetu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukurasa tunaondokea leo ni ukurasa 179. Tuliachia kisa kimoja kilianza mstari wa mwisho ukurasa 178, kwamba mtu mmoja, wayudhkaru anna rajulan jaa lilimami Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala wa qala lahu ya sheikh inni nasitu kadha wa kadha. Huyu mtu alikuja kwa Abu Hanifa. Tukumbuke kwamba tunazungumzia al-khushu fi salah wama yajbur naqsa salah, na kile ambacho kinalipa au kinaunga ile kasoro katika sala. Kwa hivyo sasa tunaingia katika maudhui, ikiwa imetokezea sala yako kuwa na kasoro, kipi ambacho kikifanyika kinaweza kaondoa ile kasoro au kaziba ile kasoro? Na hii ndio maudhui ambayo tunaendelea nayo hivi sasa. Kwa hiyo huyu bwana aliposhtaki akaambia, wewe shekhe, mimi nimesahau jambo fulani na fulani, li amrin kana adhiman inda huyo, ni kwa jambo ambalo kwake ilikuwa ni kubwa sana. Yufawitu alayhi shay'an kathira, jambo hilo kuto kulifahamu lipo nampelekea kukosa mambo mengi sana. Idha nasiya, pindi atakapolisahau. Faqala lahu, akasema idhhab, nenda, fasalli, na ukasali, fa innaka satadhkuruhu, utakumbuka. Fadhahaba ar-rajulu, yule kijana akaenda. Falamma sharaa fi salatin, alipoanza tu kusali, tadhakkara alladhi kana nasiya, akakumbuka kile ambacho yeye alikuwa amekisahau akiwa ndani ya sala. Kwa hiyo akawa ameshapata jawabu. Sheikh Uthaymeen katika kitabu chake ameishia hapo, lakini wengine walivyohadithia kisa hichi kwamba bwana baada ya kukumbuka tu ile sala aliacha pale pale, akarudi kwenye kitu chake kwenda kuchukua, asije akasahau tena. Ndio binadamu. Kwa hiyo akasema wa hadha lahu wajhun, hii pia inayo njia. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara bi anna shaytan, Mtume sallallahu ametoa taarifa, ameeleza ya kwamba shaytan idha uqimati salatu, inapokimiwa swala tu, yaa ila al-insani, haraka huenda mbio kwa mwanadamu. Yaqulu lahu, anamwambia mwanadamu, udhkur kadha udhkur kadha, kumbuka jambo hili, kumbuka jambo hili. Kwa hiyo Abu Hanifa kwa utaalamu wake wa kujua Qur'an na Sunna, basi alijifunza kitu kwa kupitia hadithi hii. Kaambia wewe jambo hilo la kheri, lakini shetani ashakushauri, ndio kazi yake. Lakini shetani huyu huyu ukifanya jambo fulani la kheri huwa anakuja. Tumia nafasi hii, huenda Allah akupa taufiki ukakumbuka, na kweli akakumbuka.
Udhkur kadha, udhkur kadha, lima lam yakun yadhkuru hatta yadhalla rajulu la yadri kam salla, ilivyokuwa hakuacha kuwa anakumbuka kumbuka mpaka akawa yule mtu la yadri, hajui kam salla, ameswali rakaa ngapi. Anasema wa hadha shay'un mujarrabun, na jambo hili tayari lishatendeka, experienced one, tayari lipo, wa mushahad, na limeonekanwa, limetendeka na limeonekanwa, lipo. Walakin hal li hadha dai min dawa, je, maradhi haya yanayo dawa? Walakin hal li hadha dai min dawa, je, maradhi haya yanayo dawa? Aljawabu, jibu anasema shekhe, naam, maradhi haya yanayo dawa. Kama sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyosihi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma anzala Allahu daan, Allah hakuteremsha maradhi illa waqad anzala lahu shifa, isipokuwa ameteremsha kwa maradhi hayo dawa yake au tiba yake. Alimahu man alimahu, amejua tiba hiyo aliyojua. Wajahilahu man jahilahu, na hakujua ambaye hakujua. Ni dawa na maradhi yake, maradhi na dawa yake. Kwa hiyo si watu wote wanaweza wakajua tiba ya jambo, kila jambo, lakini anayejua yupo na asiyejua hapo. Kullu da'in dini, kila maradhi ya kidini au duniawi au ya kidunia au badani, duniawi badani, ya kidunia ambayo yanatoka na mwili, au jitimai au ya kijamii, lahu dawa, basi yanayo dawa yake. Lianna Allah, kwani Allah tabaraka wa taala hakimun, ni mwenye busara na hikma kubwa sana. Yaj'alu lil ashyai asbaban wa mawani'i, Allah amejalia kwenye vitu kuna sababu ya vitu kupatikana na wa mawani, na vinavyo na vizuizi kutopatikana vitu hivyo. Taqum biha, kusimama kwavyo. Idha wujidat asbab, pakipatikana asbabu, watantafi, hutindika. Idha wujidat almawani, au katika pale ambapo patapatikana vizuizi vya kutofikia hayo. Dawau dhalika, dawa ya hiyo, akhbara bihi rasulu alayhi salatu wasalam, ametoa taarifa juu ya dawa hiyo mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuhudu yake. Wa allamahu ummatahu, na akafundisha tusema hiyo dawa hiyo kufundisha umati wake. Idha ahsasta bihi fi sala, utakapohisi hilo katika sala, wasiwasi huo katika sala, fatfal an yasarika thalathan, tema mkono wako wa kushoto mara tatu. Dawa hiyo utapohisi hilo, yani kuja kiumbe katika sala, huyo shetani, halafu anaanza kukwambia kumbuka jambo fulani, jambo fulani. Mtume anasema fatfal an yasarika, haraka sana, fatfil, tema an yasarika, upande wa kushoto, thalatha, mara tatu. Waqul, na wakati wewe ukitema sema a'udhu billahi, najikinga kwa Allah Mola mtukufu, mina shaitani rajim, kutokana na shetani aliyelaniwa. Lianna rajulan, kwani mtu mmoja, shaka hadha al-amra, alilalamika au kushtaki jambo hili, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala lahu, akaambia Mtume salama, dhaka shaitanu, huyo ni shetani ambaye anayefanya kazi hiyo. Yuqalu lahu Khanzab, shetani huyo jina lake kapewa la Khanzab. Huyo shetani anayefanya kazi ya kuja kukushawishi wewe kwenye swala, kuharibia swala, anaitwa Khanzab, na ndio alikuja wewe. Samahu Rasul alayhi salatu wassalam, kamwita hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fa idha ahsastahu, basi wewe utakapomuhisi huyo shetani huyo Khanzab, fata'awadh billahi minhu, basi hapo hapo jikinge kwa Allah kutoka naye huyo shetani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema maneno haya haraka sana. Fata'awadh billahi minhu, jikinge kwa Allah kutokana na huyo shetani huyo. Watfil, na kisha tema, ala yasarika thalatha, uteme mara tatu. Uteme upande wako wa kushoto mara tatu. Si kutema makohozi, si kutema mate yenye kushuka moja kwa moja. Unatema pu pu pu, kama vile ambavyo unavyosali, unavyoenda kulala, unatakiwa usome Ikhlas mara tatu, Falaki mara tatu, Nasi mara tatu, na kila mara ujipangushe katika mwili wako, utemee kwenye pu pu pu, afu unajipangusha kwenye mwili wako. Ni hivyo hivyo, sio kutema kwa maana ukatema makohozi yote ukajaza kwenye mdomo ukajipangusa ukajipaka. Kwa hiyo mfano huo utaufanya ukiwa ndani ya ibada ya sala, anapokutokezea shetani katika mazingira kama hayo. Yaqulu rajulu, akasema mtu ule, fafaaltu dhalika, nikafanya hayo, faadhabahu Allahu anni, Allah tabaraka wa taala akamuondosha shetani kwangu mimi. Nilipofanya hivyo tu basi Allah akaniondosha shetani, nikawa tena sina ule ushawishi ambao unafanyika kwenye sala kama ilivyokuwa hapo awali. Allahu akbar. Sheikh anasema Allah ndio mkubwa kila kitu. Allahu akbar, Allah ni mkubwa kuliko chochote kile. Allahu akbar, Allah ni mkubwa kuliko chochote kile. Na maneno haya tuliwahi kuyazungumza huko nyuma. Unapoyasema basi jitahidi sana usiongeze herufi, itakuwa unakuja unaleta maana nyingine sio kuwa maana hii, ambapo inakuja maana nyingine si nzuri. Kuna watu husema Allahu akbaru akaivuta hiyo. Sema Allahu akbar, haivutwi. Na ukiona mtu katika adhana anaghani, basi ni zile sehemu za ghuna ambazo zinaruhusu kughani, lakini huwezi kughani sehemu ya mada ukaivuta herufi zaidi kwa vile ilivyo, ukifanya hivyo unaharibu. Kwa hivyo neno hili litamke vile vile Allahu akbar, useme Allahu akbar, ukaivuta hiyo akbaru, ni jamu ya ngoma, utakuwa unasema kwa maana sio hiyo ambayo iliyokusudiwa. Kwa hiyo useme Allahu akbar. Sheikh ameleta maneno haya kuonesha kwamba Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa kuliko chochote kile. Shetani hana nafasi, kaumbwa na nani? Kaumbwa na Allah. Kwa hiyo tumepewa dawa yake, basi anaondoka. Subhanallah, Allah ndo anayefanya kazi hii, ni sababu tu, lakini Allah ndo mfanyaji. Lamma sadafa dawa mahallan qabilan nafaa biidhnillahi, iliposadif dawa pahala ambapo qabilan, panye kukubali sawa sawa, muwafaka, nafaa biidhnillahi, imenufaisha dawa hiyo, lakini kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sadafa qalban mu'minan, pia dawa hiyo imesadif kwenye moyo wa mja muumini. Afanyaye hayo pia naye ni muumini, yuko vizuri kwa Mola wake mtukufu, si moyo mchafu, si moyo fujo, ni moyo ulikuwa vizuri. Kwa hiyo umesadif katika moyo ulikuwa safi, basi yu'minu, anaamini bi anna ma qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam haqqu, kwamba hayo ambayo mtume akasema ni haki, hana shaka juu ya hayo, ni haki, anakubali hivyo. Wa annahu la budda an yazula, na kwamba hiyo lazima, madhali kasema mtume, basi jambo ni hakika, lazima lifanye, lazima ondoke. Sio anaingia na wasiwasi na shaka, kwani kweli haya maneno haya, lakini twende tu. La, mumin anaamini kwamba hiyo ni haki, ipo. Lakin kathiran minan nasi, lakini wengi miongoni mwa watu, alana, hivi sasa, walakin kathiran, lakin kathiran minan nasi, wengi miongoni mwa watu, alana, hivi sasa, yakbaluna ma jaa bihi rasul alayhi salatu wasalam, lakin ala naw'i min at-tajriba, wanakubali lakini kwa njia basi tujaribu, sio imani hasa, basi kwa namna ya kujaribu tu basi, atajriba basi. Ay yaquluna ujaribu hal yanfau au la yanfa, najaribu, je, itanufaisha au haitanufaisha? Kwa yeye anachukua kile kitu, anashaka, Si muumini kweli, ana shaka, kwa hiyo anajaribu kuleta, je, itafaa au haifai? Hadhi ya mushkila. Idha qulta nujaribu, unaposema tunajaribu, sawaun biqalbika au bilisanika, ikiwa kwenye kwa ulimi wako au kwa moyo wako au kwa ulimi wako, fa innaka lam tu'min min fil waqi, wewe hukuamini uhalisia, wewe hujakubali, bado una shaka. Wa hinaidhin, basi wakati huo, la tajidu al-athara, huiwezi kuiona athari, majibu yake hayotoyaona, kwa sababu tayari we mwenyewe huna yakini, una shaka juu ya jambo hilo. Tubtala, watahiniwa, unajaribiwa. Fayuharimuka Allah taala athara hadha dawa, Allah tabaraka wa taala atakunyima athara dawa hii, liannaka lam tu'min, kwa sababu wewe hujaamini. Ila ukichukua jambo hili kwa yakini kwamba ni haki, aliyesema nani na naam lipo, nataka an-nabiyyu al-ma'sum wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyi yuha. Unaamini hilo? Nani kasema? Addau la budda lahu min tabibin yarifu dawa. Jamani, maradhi basi lazima kuwe na daktari ambaye anajua tiba yake. Wala budda min mahali qabilin, lazima iwe ni pia pahala ambapo panakubali. Mahallun qabil, min mahallin qabil, lazima pia kuwe kupatikane pahala ambapo panakubali dawa hiyo. Yawezekana dawa hii ndiyo, lakini hii sehemu haipokei dawa hiyo, kutokana na ilivyo haipokei dawa. Ndio maana daktari akikuona akajua una maradhi fulani, hakupi dawa fulani mpaka kwanza akupe maji fulani, kwa sababu kama atakupa dawa ile huna maji au huna damu, hii sehemu laisa mahal qabilin. Ukiweka dawa itakuwa ni sumu, si dawa tena. Lazima ni mahal qabilin. Wala budda min an yakuna ad-dawa'u fa'alan, wala budda, na lazima min an yakuna, iwe ad-dawa'u, ile dawa, fa'alan, ni yenye kufanya jambo lile. Wad-dawa'u fi hadhihi al-mushkila, fi hadhihi al-mushkila fa'alun, na dawa hii kwenye tatizo hili ni yenye kufanya kazi. Wa tabibun alimun, na daktari au ni mjuzi, ar-rasul alayhi salatu wasalam. Lakin yabqa al-mahallu, sasa nabakia ile sehemu yenyewe. Idha qabila al-insanu dhalika, mwanadamu akikubali hilo, wa alima na hadha haqqun, na jambo hili ni haki, intafa bihi, basi mwanadamu huyo atanufaika na hilo. Walihadha intafa sahabiyu, kwa ajili hiyo sahaba huyo amenufaika na dawa hiyo. Faqala, akasema fa'altu dhalika, nimefanya hilo jambo kwa yakini kabisa. Fa adhhaba Allahu anni, Allah mimi akaniondoshea. Adhhabahu Allahu anhu, Allah alimuondoshea hilo jambo. Wasalima min sharrihi, sahaba huyo akasalimika na shari ya shetani aitwaye Khanzab. Walakin yabqa ishkalun, sasa hapa kuna bakia tatizo jingine, ishkal, mushkil fulani. Kaifa yaltafitu linsanu wa huwa yusalli, vipi mwanadamu ageuke huo alikuwa na swali? Ishkali nyingine hapa, hii tatizo jingine ile tumeambia uteme kushoto kwako, vipi mwanadamu ageuke hali ya kuwa na swali? Naqulu, tunasema aliltifatu fi salati lilhaja jaiz wala basa bi, kugeuka kwenye swala kugeuka, lakini kwa haja maalum ambayo inaruhusika kisheria ndani ya sala, jaiz, itajuzu, wala basa bi, hakuna ubaya. Aliltifat fi sala, geuka katika sala, lilhaja, kwa haja maalum, jaiz na juz, wala basa bi, hakuna ubaya. Ama kugeuka tu kwa sababu tu ya matakwa ya nafsi yako, hawa tu, natamani nigeuke niangalie kuna nani huko, kuna nani, kesi nyingine, lakini kuna haja maalum imekulazimu ugeuke, basi hii inajuzu, hakuna ubaya wote. Fa idha qila, pakisemwa kaifa yatfilu wa qad yakunu fi saf yasarika ahad, vipi huyu bwana atatema hali ya kuwa kwenye safu upande wake wa kushoto kuna mtu, unasali kushoto kuna mtu na umeambiwa uteme mara tatu, sasa utatema vipi?
Nakulu, tunasema hivi, idha kana an yasarika ahadun fahadhi sunna, ikiwa kushoto kwako kuna mtu basi kutema ni sunna. Fa idha kunta idha fa'alta, ikiwa wewe umefanya hivi, hata jambo umefanya hiyo sunna, adhaita ghairaka, umemuudhi mwingine, ndugu yako, jirani yako, fala taf'alha, basi hivyo usifanye. Fayakfi al-isti'adha, itatosha moja kwa moja kusema tu a'udhu billahi minashaitani rajim. Kuto kutema kushoto ni sunna, kumtemea mwenzio ni makosa, umemudhi, kwa hiyo ni faradhi kuacha. Kwa hiyo ikitokezea sunna na faradhi, mmoja wapo utekeleze, utaangusha jingine, basi angusha sunna, tekeleza faradhi. Hivyo ndivyo ilivyo. Sisi Waislamu kwa kutojua vyema dini yetu na kuifuatilia sana kwa kina na umakini, basi wallahi tunavuruga sana katika maeneo kama haya, tunavuruga sana. Na moja katika mizozo na mivutano ni mafuhumu katika vitu kama hivi. Mwenzetu sasa sunna mbia kweli sunna, lakini hapa kuna faradhi na sunna, tufanye vipi? Nikifanya hivi itatokezea hivi, kuna madhara haya. Kwa hivyo kwa kuwa hili basi naacha hii sunna, nafanya hili ili sitokezee hili. Mwingine ataona tofauti, ugomvi. Katika hija yako mambo ni sunna kuyatekeleza, lakini kutokana na mazingira ya watu inakuwa vigumu kuyafikia, na ili uyafikie manake ufanye kosa kubwa ambalo utaharibu ibada yako ya hija. Je, nikaitekeleza sunna nivunje hija yangu yote? Ha? Maulama wanasema acha sunna, pata hija yako na Mungu atakulipa kwa nia yako. Sisi hatuko hivyo. Kila mmoja anataka lazima aende akaliguse na kulibusu Hajar al-Aswad. Ukiweza fanya, bila kufanya makero mengine, maudhi mengine fanya. Hukuweza usilazimishe kwenda pale kuleta makero kwa watu wengine, utaharibu ibada yako ya hija. Kuna watu wanasukuma watu mpaka kuwaangusha, pige mpaka kiwiko hicho mtu anapigwa, muhimu tu asogee afike pale, na anafanya haya na anafika pale. Sasa kafanya nini? Muislamu si kila anayehiji anarudi kweli hija akakubaliwa, si kila anayefunga kweli akakubaliwa funga yake, la, ila kila anayefanya ibada kafuata taratibu na sheria kwenye ibada ile, amejitahidi kuwa makini katika mazingira hayo. Kwa kweli tufanye ibada, lakini jitahidi sana ufanye katika njia iliyokuwa sahihi. Sisi sote wahitaji, tunahitaji malipo kwa Allah tabaraka, na yeye ndio mlipaji, hakuna mwingine. Kwa hiyo namna ya utekelezaji, ile kaifia ya utekelezaji, ukiikosea basi baadaye unakuwa huna kitu kwa hilo tu basi. Kwa hivyo tunasema na tunaendelea kusema tena, wewe muumini ambao unatarajia na umetia nia kwamba unatarajia kufanya ibada tukufu ya hija kwa mwaka huu tuliokuwa nao, basi miongoni mwa mambo ya kuchunga na kwa makini sana, angalia sana ibada yako ya hija, nenda urudi na umekubaliwa hija yako. Maswahaba wakati wao, pamoja kuwa hawakuwa wengi, lakini walifika pahala Mtume sema akaashiria tu bila kwenda kuligusa, aliashiria tu na ameonyesha kwa kitendo kwamba yeye hakubusu, wakati tayari anaweza kubusu pale, akaashiria tu. Nini maana yake? Asema naam, anazungumzia baadaye future, watu wangu watakuja huko baadaye, hawatoweza kufika kule, basi hii pia inatosha, amekubaliwa. Ilo watu hawalisikii bwana, hawalisikia hata mara moja. Kuna kazi kubwa na nzito eneo lile, kila mmoja anataka asogee pale, sukuma msukume yule, angusha kule. Askari wana kazi katika idara hii. Kimuislamu wewe unayekwenda au ambao Allah amekuwafikisha kwa mwaka huu na mwaka unaokuja, basi jitahidi sana, fanya ibada katika njia sahihi. Jaribu kutafuta mbinu za kufika pale bila kukera mtu. Umeweza sawa, hujaweza shekhe, basi ile iache ni sunna, utapata malipo kwa nia yako, na wakati wa ibada yako haijafanya nini, imekubaliwa, kuliko kulazimisha ukaenda pale ukaharibu ibada yako ya hija. Usifanye hivyo Muislamu. Kwa mambo hayo yapo sana. Kwa hiyo shekhe anatuambia ikiwa utayafanya hayo utamuudhi mwenzio, fayakfi alistiadha, Itatosha kusema a'udhu billahi peke yake. Liana attafal wa an yasarika wa an yasarika rajulun, kutema na kushoto kuna mtu, la shaka anahu yataadha, bila shaka huyo mwenzio atapata maudhi. Walihadha idha kunna fi sujudi, hivi hivi tunapokuwa katika ibada ya sijida, falmashru'u lisajidi, ilivyokuwa sheria kwa yule ambaye anasujudu, ayufarija baina yadayhi, anatakiwa mikono yake afanye nini? Asibane mwanamme, sheria sunna asibane, aichanue mikono yake, ni sunna kufanya hivyo. Lakini idha kana fi safi, ikiwa ndani ya safa, wa faraja baina yadayhi, akatanua mikono yake, la adha man kana ila janibi, atamudhi alikuwa upande wake wa kulia. Fanakulu la tufarrij, usipanue mikono yako, lialla tuhdithu adha min ajli sunnati, usije ukawewe ukaleta maudhi kwa sababu ya kuteza sunna. Usipanue mikono yako, ni sunna, lakini unapo kwenye safu na watu pamoja, basi mikono yako usipanue, ibane. Jamani, hizi sala sali, hizi sala sali. Kuna watu wengine wanatoka hapa sala washaiharibu au kabisa amekosa. Ameharibu kwa maana amemkanyima ujira kamili kwa sababu ya kumuudhi mwenzie. Anatanua mikono kupita kiasi, au hata maguu anaweza kayatanua kupita kiasi, kwa anamuudhi mwenzake. Kwa kuwa mko pamoja, basi jitahidi kujibana. Ni sunna kutanua, lakini kwa kuwa kuna mwenzako, basi shekhe, jitahidi kujibana ili usimuudhi mwenzio. Hii ibada ya kutomuudhi mwenzio ni faradhi. Sunna ni kupanua mikono sunna, lakini kutomuudhi mwenzio ni faradhi. Kwa jitahidi kutokumuudhi mwenzio ukatekeleza ibada tukufu ya swala katika namna iliyokuwa nzuri zaidi. Idhan, kwa ajili hiyo, hadha huwa tariqu salim, hii ndio njia ya salama kabisa, liizalati hadhi alwaswas, kwa ajili ya kuondosha wasiwasi huu ambao mtu anao. Kad yaqulu qail, huenda akasema msemaji, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema maneno haya, yaqulu udhkur kadha udhkur kadha lima lam yakun yadhkuru hatta yadhallu rajulu la yadri kam salla famadau hadha shak. Maneno haya, sema kumbuka hichi, kumbuka hichi, kumbuka kadha wa kadha. Na ilivyokuwa hakuacha kuwa ni mwenye kukumbuka mpaka hajui amesali ngapi. Famadawau hadha shaka. Sasa shaka hii, huyu ndo ashakuja, lakini shaka hii ngapi kaswali? Bado pana utata hapo. Kaswali raka ngapi? Shetani ashamuondokea, si ndio? Wakumshawishi, lakini kabakia bado na utata, hizi sasa raka ngapi hazikumbuki. Naqul alhamdulillah, tunasema Allah ndiye anastahili shukrani zote. Kullu da'i lahu dawa, kila maradhi na dawa yake. Ashak, shaka katika sala, imma an yatarajjah indaka ahadu tarfain famal birrajih. Shaka mawili yanaweza kusema, imma an yatarajjah indaka ahadu tarfaini, huenda ikapata nguvu kwa wewe moja katika ncha mbili, katika sehemu mbili, fa'amal birrajihi, basi chukua ile ambayo imepata nguvu zaidi katika hizo mbili hizo ambazo una wasiwasi, ngapi nimesali, mojawapo katika hizo ambazo kwa nazo itakuwa ina nguvu zaidi kwa nyingine. Sasa ile yenye nguvu ndio fanya nini? Ndio uchukue. Wa imma ala tarajaha, au kote ikawa sawa sawa 50-50. Hujui tatu au mbili, unaona hupati jibu sahihi huku kwenye tatu kwenye mbili, wewe kati kati na kati, yote yanaweza katokezea hayo. Fa'mal bil yaqin, tekeleza yaqini. Ipi yaqini? Ukisikia ukiona nakaa kwenye tatu na mbili, sema mbili, sema tatu, sema mbili. Wa huwa al-aqal, yaqini kuchukua ile ndogo. Ama ikiwa una shaka baina mbili na tatu, lakini nguvu ikawa kwenye tatu, fanya tatu. Lakini baina tatu na mbili ikaonekana kote huna mbili, huna yakini, tatu huna yakini, wewe bado hujui ukamate, basi chukua yakini, kwa maana chukua ndogo, acha ile kwa kubwa. Tatbiq, anasema shekhe, chukua mfano huu. Tatbiq, chukua mfano huu. Rajulun shakka fi salati dhuhuri, mtu alitia shaka katika sala dhuhuri. Hal salla thalathan au ithnatain, Je, amesali tatu au mbili? Wataraja indahu annahu salla thalatha, na kwake yeye ikapata nguvu kwamba amesali raka tatu. Taqul, naqul, nasema hivi, yaj'aluha thalatha, huyu ajalie kwamba hizo ni tatu. Wayati birabia, atakwenda kusali raka ya nne. Wa intaraja indahu ana ithnatani, ikiwa kwa yeye imepata nguvu kama ni mbili, yaj'aluha ithnataini wa yati bithalitha wa rabia, aleta ya tatu na ya nne. Mithalun akhar, mfano mwingine, rajulun, mtu mmoja, shakka, ametia shaka, hal salla thalathan au ithnataini, kasali tatu au mbili, wala yatarajah, na kupata nguvu katika hizo wapi wapi yupo, hakuna mmoja alipata nguvu. Qala, tunasema wallahi ma urajihu anna ithnatani au ana thalatha, anasema mimi hapa kwa Allah sitii nguvu kama ni tatu wala mbili au ana thalatha au tatu, bado. Naqulu sasa ibni ala alyaqini, jengea kwenye yaqini, wa huwa alaqallu, na ni chache, alaqallu ithnatani, chache ni mbili. Idhan ijalu ithnataini wa tati thalitha wa rabia, nenda kwenye ya tatu na ya nne. Alqaida, mfano wetu waliotoa mwisho, rajulun shakka, mtu mmoja ametia wasiwasi, hal salla thalathan au ithnataini wa lam yatarajjah, kasali tatu au mbili, lakini hakutia nguvu pande wote katika huo. Qala wallahi ma urajihu ana ithnataini au ana thalatha, akasema na hapa kwa Allah siwezi kusema nimesali tatu au mbili, yani sitie nguvu pande wote ule, sina kaulu rajih katika haya masala, naona kote kote sielewi ni ngapi, tatu au mbili. Naqulu ibni ala alyaqini, jengea kwenye yaqini, wa huwa alaqalu, na idadi ndogo ya chini, alaqalu ithnatani, idhan ij'alha ithnataini wa tati bi thalitha wa rabia, sadaka ya tatu na raka ya nne. Alqaida, kanuni nasema hivi, idha shakka, atapotea shaka mtu katika ibada, watarajjah indahu shay'un, na kwake yeye katika hicho ambapo katika shaka kimoja kipata nguvu zaidi, ya'mal birrajih, atafanya kazi kwa ile yenye nguvu zaidi. Tatu mbili, lakini yakini tatu, basi sali tatu, nguvu kwenye tatu. Wa idha shakka wa lam yataraja indahu shay, akatia wasiwasi lakini hakupata nguvu pande yote, ya'mal bil yaqini, atatekeleza kwa yakini, wa huwa al-aqal, na yeye kuchukua idadi ndogo badala ya kubwa chukua ndogo. Baqiya lana, kwa sisi kibakia kitu, hal hunaka shay'un yujbar hadha al-khalal wa huwa shak wa taraddud. Je, kuna kitu ambacho kitakachoweza kuziba pengo hili? Mimi tayari kwenye sala nishaingiza shaka tatu au mbili, kitu kishaingia hicho tatu au mbili, nishaambiwa kwamba kama kuna tarjih tatu tatu, mbili mbili, hakuna njoo kwenye kiwango kidogo, ndio yakini yenyewe hiyo. Sawa, nishafanya haya. Sasa pengo hili lililojitokeza na mimi kuwa na mazingira ndani ya sala, je, kuna chochote ambacho kinaweza kuziba pengo hili? Wa shaku, na ni shaka, wa taraddud, na ule wasiwasi. Naqulu, nasema naam, ashaku, ile shaka uliokuwa nayo, wa taraddudu, na ule wasiwasi, daun, ni maradhi, lau dawa, yana tiba yake. Ad-dawau huwa sujudu sahwi, dawa yake ni sidati sahwi. Yakfi sajdataini lisahwi, inatosha kuleta sijda mbili kwenye hiyo sahau, inatosha kuleta sijda mbili kwenye hiyo sahau. Sasa maudhui inayofuata baada ya leo, naomba sana kwa kila aliyekuwepo darasa hii tangu wiki ile mpaka leo, au hasa leo tu, darasa hii ikose. Kwa nini? Sijati sahwi sisi takriban sote tunaifahamu inaletwa kabla ya swala tu, yani kabla ya kutoa salamu tu, nafahamu hivyo, ni kabla ya kutoa salamu tu, nafahamu hivyo kupitia vitabu mbalimbali vingine na maelezo ya wanazuoni ambayo tunaona, lakini hapa tutaona kwamba kuna tofauti katika fikra hiyo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia darasa linalofuata, je, inafaa kuleta kabla tu au na baada? Shekhe, swala hapa aliulizwa, je, ikiwa mimi ndani ya sala yangu nimekuwa na shaka tatu au mbili, Lakini nikachukulia kwamba mimi tarjihi yangu ni tatu. Sasa nifanye vipi? Na je, ikiwa sikupata tarjihi nikaweka kwenye yakini nikarudi chini nifanye vipi? Yote aliyajibu. Alijibu ya kwamba ikiwa umekwenda kwenye tarjih basi sahwi utaileta baada ya salamu, na ikiwa umekuja kinyume chake kwa maana ya kupunguza utaleta kabla ya salamu. Lakini akawa na hoja ambazo inshallah taala darasa inayofuata tutakuja kuzieleza kwa wazi kabisa namna alivyoeleza masala haya kwa upana na urefu mkubwa sana. Ni maudhui ambayo ikaivuta kidogo kwa sababu tayari inajulikana katika jamii iko ikoje. Kwa tunaomba Allah tabaraka wa taala taufiki kufika siku hiyo tufaidike zaidi katika darasa hii muhimu sana katika ibada ya sala. Tufike hapa leo inshallah taala. Kama kuna suala basi tunatoa nafasi fupi hii, na kama hakuna basi tumalize darasa yetu kwa leo. Naam.
Mimi nilikuwa nauliza, mtu ameenda rakaa ya kwanza kwenye sala, rakaa ya kwanza ameenda, kisha akakumbuka kwamba katika rakaa ya pili kwenye sijida sijida hii moja akasahau, akapanda juu moja kwa moja. Unaona, hata kuwa kwenye kiatu yake hajavaa, ushaona vipi hapo katika malipo ya swala, inabidi arudie ile sijida aliyosahau akaenda moja kwa moja moja kwa.
Tayeb, nakufahamu swali lako. Aha, mwingine kama una swali. Kabla ya kujibu swali la Sheikh, naomba nyinyi wenye vitabu fungueni ukurasa wa nyuma 177. 177. 177. Mstari wa 8 kutoka juu, hesabu. Mstari wa 8 kutoka juu. Ukurasa wa 177, mstari wa 8. Mshaona? Mstari wa 8. Neno gani limekaa mwanzo hapo? Eh? Hidhaa. Haya, tulisema hidhaa kwa maana kiatu hapo. Usahihi sio kiatu, upande. Hapo ni upande. Fi hidhai asfala ma fibanika, nika upande wa chini zaidi katika mwili wako. Kwa hiyo sio kiatu, ni kwa maana ya jiha. Sawa? Umefahamiana? Sheikh anasema amesali mtu katika sala yake, raka yake aliyesali aliacha sijida moja. Kuna sijida mbili pale, kaacha sijida moja akaenda zake moja kwa moja katika sala yake, akakumbuka kwamba ameacha sijida moja. Umesafanya vipi? Alisema au sio?
Yaani je, swala itakuwa siku akatoa salamu, je, swala yake ni sahihi? Hiyo ndio kusudio yangu mimi.
Sala yake itakuwa sahihi? Twaibu, sala yake itakuwa sahihi. Ameacha sijida moja katika sala. Sasa sijui mwalimu alikumbuka hajakumbuka? Hajakumbuka.
Yeye hajakumbuka.
Hajakumbuka.
Na kwa ujumla, unajua tena kuna watu wengine na kwa kukumbusha kwao na kwa ile jazba yao kidogo machi kama hakuna.
Na kwa kubwa. Jitahidi shekhe bwana, mkumbushe bwana, tafuta njia yote lakini mkumbushe bidhinillah. Sasa ikiwa huyu bwana amesali akaenda zake hajui, hadha mafun, kaondoka hajui, basi huyo mafun kama hajakumbuka wala hajashtuka kwamba ameacha sijida. La, amejua ameacha sijida, basi sala yake hiyo ikiwa atakumbuka ndani ya swala raka ya kwanza sijida sijaileta moja, basi ile raka ya mwanzo yote haina hesabu, hiyo ya pili ndio ya kwanza. Raka ya pili ile itakuwa ndio ya kwanza. Ikiwa ya kwanza ndio kafanya nini? Ndio kaiacha. Ile ya pili ndio itakuwa ya kwanza, ndio ataendelea kufanya ile, maana yote anafanya nini? Anaiacha moja kwa moja. Tuko pamoja eh? La, atakumbuka amesha, mfano kwenye raka swala yenye raka nne, ukakumbuka kwenye raka ya nne ya mwisho umetoa salamu, Uleta sajdati ya pili, utaenduka kulipa raka hiyo moja yote utaileta kwenye maeneo kama hayo, kisha utasawi kama kawaida. Sawa. Yule ambaye hajakumbuka akaenda zake mafuna, ama ambaye amejua akaacha, huyo na sala yake mashaka, kwa sababu amejua na akaacha, akatajua hichi ni kitu ni nguzo, ameanza katika ibada tukufu ya sala. Katika ibada ambayo Waislamu sisi tumefanyia dharau kubwa na yenye majibu ya kila kitu ni sala. Ibada moja muhimu kweli kweli, lakini tuijue na tujue tunasema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba unajaribu, ufanye kitu kwa uhakika, unafanya kitu kwa uhakika. Lakini sisi wengi tunajaribu, hatujui tukisemacho, tunapuuza tu basi. Kwa hiyo hatuna majibu sahihi katika maisha yetu ya kawaida, hatuna. Wakati wenzetu tulikuwa jambo kila jambo wanakimbilia wapi? Kwenye swala. Sala ni kila kitu biidhnillah. Kwa hiyo Allah tuwafikishe jamani kufanya ibada zetu vyema, hasa ibada ya sala inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.